Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 31 ya mwezi Januari mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, tutafanya mageuzi uvuvi, ataka wafanyabiashara mahiri, soko duniani litumike, agawa boti 55 vizimba 222, ahimiza uaminifu. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika muswada wa uchaguzi wagusa wasimamizi wa dhamini, vyama vya siasa wagombea nao kubanwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania yapata trilioni 1.4 kukabili ukimwi, TB, malaria. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mkulazi kuingiza sokoni sukari tani 500. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB yaweka rekodi yapata faida ya bilioni 775. Habari katika ukurasa wa 4. Moi yasamehe wananchi milioni 300 kila mwezi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wananchi Moro wazingirwa na maji. Habari katika ukurasa wa 7. Tanzania mpango wa Matei uzingatie mahitaji ya Afrika. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni miswada sheria ya uchaguzi, ngoma bado mbichi, serikali yakubaliana hoja ya katibu wa NEC kutohusika kusaili makamishna, sakata la wakurugenzi kusimamia uchaguzi bado moto, kamati ya shauri waondolewe, serikali ya komaa nao, rushwa viti maalum yatafutiwa mwarobaini, wasomi wanasiasa wakosoa mabadiliko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya John Mnyika ikisema hoja hiyo ya muda ni kisingizio kwa sababu muda wa maandalizi hauwezi kuwa finyu. Mpaka sasa hawajatengeneza kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, utasema ni muda finyu. Anna Henga yeye anasema kama maoni ya wadau yamezingatiwa basi ni kwa 20%. Haya kwa sababu wasingeweza kufanya mabadiliko makubwa bila kugusa katiba. Lakini pia gazeti hili linayo nukuu ya Joseph Mhagama, mwenyekiti, akisema sheria isiweke ulazima kwa mkurugenzi mtendaji kusimamia uchaguzi, badala yake kuwepo na masharti ya mtumishi wa umma mwandamizi au mtu mwingine yeyote mwenye sifa kuteuliwa wa msimamizi uchaguzi au msaidizi. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Samia awapa wavuvi boti, akionya uchomaji nyavu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Faida za benki zafunga mwaka kwa kishindo, sababu za tajwa. CRDB, NMB, Stanbic vinara wa faida nono. Roti, Zaipuna na Nsekela waeleza siri ya mafanikio wakitaja mipango. Benki nyingine pia zaweka rekodi za kuongeza faida. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Trilioni 1.5 kiasi cha faida ambacho kimevunwa na benki tatu pekee, CRDB, NMB na Stanbic, zikiwa zimevuna zaidi ya nusu ya faida. Lakini pia gazeti hili limeandika Makonda anavyofichua udhaifu kwa watendaji, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia awatumia salamu wavuvi haramu, aelekeza wizara sekretarieti za mikoa kukabidhi boti uvuvi, vizimba vya kufugia samaki kwa kanda ya Ziwa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wasimamizi wa uchaguzi sasa pasua kichwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Uvuvi haramu wapunguza samaki ziwa Victoria, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mapacha walioungana watenganishwa MNH, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni serikali yawalipa zabuni trilioni 2.1 2023, habari katika ukurasa wa 3. NMB yaandika historia mpya kiutendaji, faida ya paa hadi bilioni 775, habari katika ukurasa wa 8. Waziri mkuu wa zamani wa Pakistan afungwa jela, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika sababu za kujifungua kabla ya wakati, premature birth, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Madede njia panda kusimamia uchaguzi, kamati ya bunge yapendekeza awe mtumishi yoyote yataka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Zimamoto waingia mitaani kuwaokoa waathirika mafuriko, habari katika ukurasa wa pili. Mbaroni madai ya kutapeli padre kwa kujifanya ofisa wa polisi, habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Samia ataja mambo 10 kwa mageuzi uvuvi, habari katika ukurasa wa tatu. DC akalia kutekavu kutokana wananchi, habari katika ukurasa wa 4. NMB yaweka rekodi mpya ikipata faida ya bilioni 775, habari katika ukurasa wa 4. Madeni ya bilioni 981.8 yafutwa kisa nyaraka, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika kocha wa Ivory Coast asema hakuna kulala, habari katika ukurasa wa 22. Yanga Guide si mrithi wa Mayele, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mageuzi makubwa uvuvi. Rais Dr. Samia asema lengo ni kuhakikisha kunakuwa na tija kuongeza pato la taifa. Ataja hatua zinazochukuliwa kuhakikisha dhamira hiyo inatekelezeka kikamilifu. Dr. Nchimbi aeleza namna Watanzania watakavyoikubali kasi ya utendaji wa awamu ya sita. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika serikali yaeleza mikakati kukabili uhaba wa sukari. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Malaria sasa matibabu bure, habari katika ukurasa wa 20. Kinana ataka vijana kujitosa kugombea, habari katika ukurasa wa tatu. NMB yaandika rekodi kuvuna faida ya bilioni 775, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mikoa yenye viashiria vya mafuta yabainika, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Zipa sasa yageukia uwekezaji wa kumbi za mikutano bandari, habari katika ukurasa wa 10. Chatanda agumbusha wabunge wanawake kutumikia wananchi, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uwekezaji wa Samia katika TEHAMA usipime, DIT yamalizia ujenzi wa maabara ya maroboti, chuo Dodoma kuanzisha utalii wa kidijitali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Atoa boti 160 vizimba 222 vya uwezeshaji Mwanza. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Red Eyes yasambaa mikoa 17 nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Samia atoa bilioni 5 ujenzi wa bwawa la maji Urambo. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali walipo zabuni trilioni 2.1 mwaka 2016 hadi mwaka 2023. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Guide Ockra wazuiwa kugusa mpira, Gamondi asisitiza hakuna masihara, Waarabu watia mkono Simba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likisema Benchika afichua siri nzito, awachinjia kuwasha mitambo na tembo leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Arteta akana uongo Arsenal. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uliona tofauti ya Diarra na Onana wenu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Gazeti hili linayo hadithi ya Kiranga Komo inayopatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele Jumatano leo limeandika EPL leo Jumatano ni Liverpool versus Chelsea, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku Anfield. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yanga makali yale yale, mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports Yanga wameibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Hausung FC ya Njombe, mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kanuni zaibana Simba kutumia Amani pamoja na bodi ya ligi kuu TPLB kupokea barua ya Simba kuomba kutumia uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar kwa muda. Kanuni ya ligi kuu bara zimeibana timu hiyo. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba kuikabili Tembo FC. Simba Sports Club leo itacheza na Tembo FC ya Tabora katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yataka uwekezaji michezoni, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili ikiandika ratiba AFCON 2023 Ijumaa Februari 2 mwaka 2024 ni Nigeria versus Angola, mchezo unapigwa saa 2 kamili usiku. DRC dhidi ya Guinea, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Sports Club, Guide si mrithi wa Mayele, yasema sababu kusajiliwa ni ligi ya mabingwa na kwamba mabao yapo kwa kina. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Benchika kuishushia Tembo striker mpya, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Arteta akasirishwa kutajwa Baka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika hat-trick Mzize apiga Yanga ikiua 5-1, Simba Sports Club kazi moja na Tembo leo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Singida Fountain Gates yagira kambi Mwanza, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sila Sidibe waongeza nguvu Azam FC. Arteta afunguka kutimka Arsenal, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Besiktas yakoshwa kiwango cha Mabuluha, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma, Spoti Tanzania Leo. Pata nakala yako ya gazeti Tanzania Leo usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwako tulichagua, asante kwa kuwa nasi.